Wakazi wa mtaa wa Mlimani katika kata ya Muriet mkoani Arusha wamelalamikia kukosekana kwa maji katika eneo hilo, hali inawalazimu kwenda umbali mrefu kutafuta maji ambayo yataweza kuwasaidia katika shughuli zao. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wananchi hao wamesema kwa zaidi ya miaka 10 wamekuwa wakitumia maji ya kwenye korongo ambayo sio safi kwa afya ya binadamu.
Tumechoka kuamka asubuhi saa 11 kwa ajili ya kwenda kufuata maji korongoni. Tumechoka, maji ni machafu. Zaidi ya miaka 20 hatupati maji. Mkurugenzi, wewe unahusika na bodi ya maji, mtendaji, mwenyekiti. Mwenyekiti alishakuja mahali hapa kwa ajili ya kututembelea, akaangalia mradi wa maji, lakini matokeo yake mpaka hivi leo ninavyokuambia au ninazungumza na nyie ndugu zangu, hatujapata maji. Hakuna surveyor aliyekuja, na kama surveyor alikuja, alikuja kupita kama vile kutuchora, lakini hakuna kitu gani chochote alichokifanya. Sasa sisi kama wamama wa Mlimani, saa 10 za usiku tunatoka kwa ajili ya kwenda kufuata maji. Tenki ni la kwetu, liko hapo karibu ya kwetu. Kwa hiyo sisi tumekuwa walinzi wa tenki na maji hatupati. Majirani zetu wa mtaa wa ng'ambo wamepata maji, lakini sisi ambao tuko na tenki karibia hatujapata maji mpaka hivi leo tunavyoongea. Saa 10 za usiku wa mama korongoni, usalama wetu uko wapi? Wanawake sisi ndio tuko kwa ajili ya kubakwa. Sisi ndo wanawake kwa ajili ya vimbola. Hatuwezi, tumechoka. Mama Samia, tunakuomba usikie kilio cha wamama, tutue ndoo Mama Samia. Mama Samia, tunakuomba. Diwani, wewe ni mkurugenzi wa maji, lakini mpaka hii leo wamama wa Mlimani umewaacha wakiwa, wamama wa Mlimani umewaacha kama yatima. Kazi yako ni nini kama diwani? Tunakuomba kama unasikia kilio cha wamama, uje utushughulikie kwa ajili ya swala la maji. Mtaa wa Kidemi sasa hivi wana maji, wanaenda kulipia maji. Sisi tunaachwa kwenye hali gani? Tunaomba utusikie.
Tunapata tabu ya maji. Maji yako mbali na sisi tuwazee, miguu inauma, lakini ukatafute maji korongoni huko, upandishe mlima. Yaani imekuwa ni tabu hapa, tupate maji kwa kweli. Tunaomba msaada tupate maji. Kinachonitesa ni umbali wa maji, mpaka tuteremke huko chini kwenye mfereji huko ndio tuchukue maji upandishe, na pana kamlima.
Tunateseka huku kwetu, hamna maji. Tunaenda kule korongoni tunachota maji. Maji yenyewe ni machafu machafu machafu, hayafai kabisa. Na huko kwenye hayo maji hakuna usalama wowote, maana huko ng'ombe wanakunywa, watu wengine wanaoga huko huko korongoni, mifugo wanakunywa huko, kila kitu huko huko, watu wengine, yani hatuna maji kweli, tunateseka maji sana hapa mlimani. Yaani yenyewe ni mbali, ukienda hata kubeba ndoo moja mpaka upande huku mlimani ni kazi, huwezi kubeba maji mengi, ni moja tu hivi, kurudi tena umeshachoka, hakuna maji.
Ng'ombe wanakunywa maji na sisi tunachota maji. Hatuelewi sisi kama ni mali asili wala ni nani. Sasa hivi tukiita viongozi, njooni mkaangalie kwamba tuna maji hapa, tenki la maji liko pale mlimani, wanasema kwamba wanatuletea maji, wanatuletea maji. Mwenyekiti amechepuka na bomba zetu, amepeleka watu wengine huko Teratisi Manjiro huko, sijui amepeleka wapi kwingine. Tenki letu, maji yetu, kila kitu chetu. Wanawake wa mtaa Mlimani wanabako ovyo, kila kitu ni kwamba sisi tunajitahidi tu kusema kwamba tutafanyaje. Ukimfuata mwenyekiti hakujui wala hakuelewi.
Kwa upande wake, diwani wa kata hiyo Francis Mbisa amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo na kuwaomba wakazi wa eneo hilo kuwa wapole, kwani taratibu za kuwepo kwa maji zinaendelea kufanywa na mamlaka husika.
Kweli kweli changamoto ya maji ipo, lakini tu niombe wananchi wa Muriet, kata ya Muriet ni kata kubwa sana, haikuwa na maji kwa ujumla kata mitaa yote 13, na maji kwenye vyanzo vya maji havikuwa Arusha, nimeenda kuleta kule Seed Farm kule Ngaramtoni ndio baadaye, na tukajenga tengi, tumejenga tengi la lita milioni 2 mlima wa CCM pale, na kipindi chote ilikuwa ni kuweka utaratibu wa kuingiza maji. Kwa hiyo maji sasa hivi tumeshaingiza pale, na kuna baadhi ya, kwa sababu mitandao wa maji ilikuwa maeneo mengine, kwa mfano kwa Mrombo, maeneo ya Msasani na baadhi ya maeneo ya mlimani ilikuwa tayari kuna miundombinu ya maji ya kabla hatujapata mradi wa bilioni 500. Kwa hiyo walichokifanya watu wa mamlaka walifanya kuunga maji kwenye maeneo mtandao wa zamani ili wananchi waendelee kupata huduma. Kwa sasa tunaendelea na maeneo mengine. Kwa mfano tulikuwa tumepeleka laini kubwa mpaka na Dosoito kule tulikofungua juzi soko, na sasa hivi maji yamefika kule. Na kwa mtaa wakati tunayezungumzia hapa tunavyozungumza hivi sasa tayari mkandarasi yuko site anachimba. Niwaombe wananchi wenzangu, Tumetoa maji kuingia pale kwa mzee mmoja anaitwa Mzee Godson, kwa mwisho pale karibu na kituo cha afya. Tumeanza kuchimba mtaro, tumeshavuka na lami, tumefika paka na shuleni, shule ya msingi Tera na shule ya sekondari ya Arusha Tera. Kwa maana hiyo utaratibu unaendelea wa kuhakikisha kwamba wananchi wanaenda kupatiwa maji. Ni kwa vile tu unakuta mwananchi unakuta labda kwa sababu ni shida kweli, kipindi hichi ni shida kwa maji, basi unakuta mtu mwananchi anashindwa kuvumilia, lakini ukweli ni kwamba mamlaka inafanya kazi nzuri sana.